Nakubaliana na wewe. Wazazi wako na wajibu kubwa sana kuweza kuelekeza watoto wao, wengi wao ambao wamefika umri wa vijana, maana ukiwa miaka labda 15 kuelekea pale mbele, wewe umeingia katika ile umri ya kuwa kijana ama unajiingiza katika ile stage ambayo ni ya vijana, na huu umri unahitaji ushauri mkubwa sana. Kuna wazazi, kuna mashirika ya makanisa na kuna mashirika mengi ya kijamii. Ningeongezea pia kwamba tukizungumza changamoto ya kupata ajira, nafikiri ajira si lazima upate nafasi ya kupata ajira kwenye serikali. Tunaweza tafuta, kunaweza kuwa na sehemu tofauti tofauti kando na kuajiriwa na serikali. Kwa mfano, katika hii serikali kumekuwa na ile hali ya Youth Empowerment Funds, kumekuwa na zile empowerment programs kadha wa kadha, na ninafikiria pia kuna vijana ambao wamepata kufaidika kwa kuchukua hatua kuja kutengeneza makundi tofauti tofauti na kuweza hata kufanya kujiingiza katika biashara ndogo ndogo, na baadaye unapata mtu kama ako na ajira yake ambaye inaweza mpatia ile kama ni hali ya kujitafutia, inakuwa ngumu mtu kukueleza kwamba hey, hebu kuja twende tufanye kitu fulani ambayo labda hakitakuwa ambacho kitakufaidi kwa njia yoyote. So nafikiria mtu kama amemaliza shule, kando na kungojea kupata ajira, labda kama wewe umefanya training kama mwalimu na wa sekondari ama wa zile shule za primary, nafikiri saa zingine kunaweza kuwa na ile muda ya kungojea, lakini utangojea labda ukiwa shuleni ama pia na unaweza jishughulisha na biashara tofauti tofauti. Na niseme ya kwamba hata walimu wengi wakati kumekuwa na wakati wa corona, unaona hata wale ambao watu wengi ambao walikuwa wamepata nafasi ya ajira, wengi wao ilibidi wakae nyumbani kwa ajili ya kutafuta njia ya kupunguza kuongezeka wa vifo ama kuongezeka kwa hali ya corona. So nafikiria ilitupa changamoto mingi kadha wa kadha, na tukaona ya kwamba licha ya kwamba ulikuwa umekaa hata kule nyumbani, bado kuna watu ambao walitafuta namna ya kujishughulisha na waweze kutafuta labda pesa kidogo hapa na pale.
Idadi, naam.